Naitwa Jumanne Rajabu Ulega, mkazi wa kitongoji cha Msimbazi Mapea. Kutokana na tatizo hili lililojitokeza la kuuawa kwa mtoto, kwanza limesikitisha asilimia kubwa, kuanzia kijiji, kitongoji hadi taifa, kwa sababu hili limejionyesha kwamba ni ukatili ambao si wa kuvumiliwa. Hivyo basi, nilikuwa nashauri kwamba serikali iangalie kwa kina sana swala hili, kwani limekuwa la uzoefu, hasa eneo husika ambalo limejitokeza pale. Zaidi ya misiba kama sikosei sita, misiba ishatokea sehemu hizo, Eneo hilo hilo kwenye kisima, yani eneo ambalo ni kwenye shamba la huyu mheshimiwa, imeshatokea zaidi ya mara tatu.
Katika eneo hilo hilo.
Ikawa watu wameokotwa pale, wameokotwa mara mbili kwenye kisima, na mwingine aliokotwa karibu na kwa babu kule, na huyu ni atakuwa mtoto ni wanne. Kwa Marius naye pia alishawahi kuokotwa mmoja akiwa ametupiwa kwenye kisima. Lakini chanzo kikubwa tukiangalia, yawezekana ikawa ni mwingiliano wa watu ambao wanaingia bila taarifa kwenye kijiji, na haswa eneo hilo ni la pori, lina viwanda vile vya kupikia gongo. Sasa sijajua serikali kuu kama linafahamu au ifahamu, na kama ifahamu basi ifahamu kwamba kuna tatizo liko hilo, yawezekana ikawa ni chanzo cha kujitokeza hilo, kwamba mauaji yanatokea kwa sababu ya watu wanapotoka mbalimbali kule, hatujui mienendo yao. Yawezekana yalikuwa majambazi mwanzo, sasa wanapokuja huku kwenye maficho wanakuwa wamepata maficho ya kujificha, na hatimaye wanaweza kaua kwa sura ya namna hiyo.
Kwa majina naitwa Bwana Pascal Wamo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mapea, kitongoji cha Msimbazi. Kweli tumewiwa na jambo hili, kwa kweli tumesikitishwa sana. Ni jambo linalotuumiza jamii kwa pamoja na serikali yetu, lakini kwa mtazamo, matokeo yameshajitokeza mengi sana kwenye kijiji chetu hiki cha Msimbazi, haswa Msimbazi, kitongoji cha Msimbazi. Kumekuwa na mambo mengi ya mauaji, watu kufa bila kujulikana sababu ni nini. Watu wanaokotwa tu, wengine tunaokota tu wameshakuwa ni milenda, tunaokota tu nguo na mifupa. Hatujui mtu kauawa lini. Sisi tunaiomba serikali yetu, hembu jambo hili ijaribu kulichukulia kwa mapana zaidi. Kwa nini watu wanauawa alafu hakuna kinachoendelea ndani ya kijiji hiki? Ni mtu kauawa, tunazika kimya. Sasa ili kwa kweli linatuumiza sana, ndio maana uliona hata juzi watu wamepambana kwa kweli, walikuwa wanasikia uchungu, na wala sio kusema walikuwa wanafanya dharau, ni ile uchungu wamekaa nao kwa muda mrefu. Watu wa bodaboda wanachukuliwa, wanapelekwa, wanaenda wanachinjwa. Kwa kweli kimekuwa ni kijiji cha mauaji, imekuwa ni Soweto. Sisi tunaomba serikali yetu ili tuangalilie hili kwa mapana zaidi. Haya mauaji yanayojitokeza yanatokea wapi? Au ni uzao wetu wenyewe au ni watu wanayekuja kwa miingiliano tofauti tofauti? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali aliangalie sana hili kwa mapana.
Kwa majina naitwa Abeli Daudi, ni mkazi wa kitongoji cha Mapea. Kwa kweli hiki kinasikitisha. Sasa hivi tumekuwa na hofu sana kwa kitongoji chetu cha Mapea, kwa sababu kwanza kabisa wageni wamekuwa wengi. Kutokana na kuwa wageni wamekuwa wengi, hawajulikani, wengi wao wanafanya kazi katika makampuni haya wawekezaji kwa Wahindi. Kwa hiyo wanakaa kwenye makambi, wengine wanapangisha, watu wengi hawafahamiki. Kwa hiyo ndio maana vitendo kama hivi vinavyotokea, nashangaa tunaanza kutafuta ni nani, inakuwa ni tatizo kubwa kwa hili.
Kwa majina naitwa Philemon Jackson Mbogo, mwenyekiti wa kijiji cha Mapea.
Baada ya maziko ya mtoto huyu ya ukatili yaliyofanyika ya kusononesha, tumemaliza mazishi sasa hivi, na sasa hivi tunachokiendea sasa, tumejipanga siku ya Jumatatu polisi jamii tumeitana pale kwenye ofisi ya kijiji na wananchi, nitaitisha mkutano kwa ajili ya kukomesha sehemu zote hatarishi ambaye zimeziba zina pori. Mtu hata kama hajajenga kiwanja chake, lakini kuna sehemu pori. Sasa tutafyeka kwa juhudi zote na wananchi tutapeana elimu, wakimuona mtu yoyote wanayemhisi labda sio, watoe wapige simu kwa viongozi. Kuna wenye viti wa vitongoji, kuna balozi, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mtendaji, ili tupate ushirikiano. Yoyote yule atakayebaini kama ana tatizo, sheria ifuate mkondo wake.
Pengine mpaka sasa hivi mna taarifa zozote kuhusiana na mhalifu?
Hatuna taarifa zote kuhusiana na mhalifu zaidi yule aliyoshikwa juzi, hatujajua ni yeye au sio yeye, lakini yuko kwenye mikono ya polisi, atahojiwa. Kama ni yeye itadhihirisha, manake mkono wa serikali ni mrefu.
Poleni sana.
Asante sana.
Ni tukio la ngapi la mauaji kwenye hichi kijiji?
Kutokana na vitongoji mbalimbali, kuna vitongoji vitatu. Kuna kweli kuna matukio yanatokeaga. Kuna mzee mmoja ndani ya kitongoji kijiji cha Mapea, kitongoji cha Msimbazi, mwezi wa 10 mwaka jana, katikati ya kitongoji nilipata taarifa, nilipigiwa simu, mzee mmoja alifariki. Mzee yule hatukumjua jina lake, tulifika pale na mimi nilithibitisha alikuwa hana alama yoyote zaidi, alikuwa na alama tumboni kwa ajili ya kuchanjwa chanjo, kama labda alikuwa anatibiwa na waganga kienyeji. Baadaye nikatoa taarifa, basi polisi walikuja, tukatoa ushirikiano, alipelekwa mochwari, ilifika mahali alizikwa na kijiji. Na pia hapa kwa ukweli matukio yanatokea, utaweza ukapigiwa simu mwenyekiti na wananchi, mwenyekiti, kuna mtu amefia kwenye kisima, mwenyekiti, kuna mtu amekufa. Sisi kama serikali tunatimiza wajibu wetu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha ni kweli, na nikisha hakikisha mimi kama ni kweli mwenyekiti wa kijiji, natoa taarifa kwa OCS wa kituo cha polisi Magugu. Tayari anatupa ushirikiano, tayari sheria inafuata mkondo wake, kwa sababu ni mauaji yanapotokea, unajua si sawa, binadamu haruhusi kuuawa na mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ndio matatizo yanayotokea kwenye kijiji cha Mapea.
Pengine ni imani za kishirikina zinahusishwa.
Ukiangalia mtu paka kumchinja mtoto mdogo wa miaka 7, hatuwezi kujua kwamba ndio hivyo au sio hivyo, kwa sababu kwa nini umchinje mtoto mdogo namna hii? Ulikuwa unataka nini? Wao ndio wanayejua kwamba ilikuwaje mpaka nifanye hivi, nilikuwa nataka nini? Mimi naona itaweza kuwa mara mbili. Mambo ya kishirikina ni mambo mtu anayejua kule kaagizwa na nani, hatuwezi kujua.
Kwenye kijiji chako kuna waganga wa kienyeji?